Yes, Madamu Wema ametokea kuburudisha sana mashabiki wake baada ya kuonyesha vitu vingi sana ambavyo vinamkumba kipindi hiki. Bwana Samba, Madamu Wema ameonekana kwa namna moja au nyingine akionyesha mashabiki wake kwamba ana mimba.
Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakitamani sana na yeye mwenyewe mwenye tumbo lake Madam Wema alikuwa anatamani sana kuona anabeba ujauzito, kitu ambacho watu wengi wamesema hii ilihusishwa labda na utoaji wa mimba baadhi zilizowahi tokea nyuma. Ikumbukwe pia kama marehemu Kanumba ashawahi kutuhumu kwamba Madam ametoa kitu chake brother.
Yes, sio Kanumba tu, hata Idrisa Sultan ashawahi kuzungumza kwamba safari hii yeye ndo mganga, yeye ndo mtaalamu mganga, ndo dokta, amefanya mambo kwa Wema Sepetu, lakini baada ya muda tuliona kwamba yes, kwa namna moja au nyingine kukawa patupu.
Yeye ndo dokta.
Lakini pia tunaona Madamu Wema baada ya kuhangaika sana mambo ya watoto na nini, yes, na alikuwa anakunywa madawa fulani hivi na wakasema yale madawa yamesababisha awe bonge sana.
Yeah.
Kumbuka Madamu Wema kuna picha fulani alipiga mazing, ameonekana bonge la mtu, lakini alikuwa mtoto hatari sana.
Yes. Alikuwa mtoto hatari.
Sasa kwa namna moja au nyingine alivyoenda India walimfanyia kitu fulani hivi kama operation ya utumbo na ile wanakata utumbo.
Mambo ya kukatakata utumbo.
Kwa hiyo kwa namna moja na wakampa zile, wakamwambia asitumie tena yale madawa ambayo kwa namna moja naweza au nyingine akasababisha awe mnene sana.
Awe na ile nani, alidai kwamba zile dawa alizokuwa anapewa mara ya kwanza yani unajua ukiwa na matatizo ya kutafuta mtoto vizazi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo zile dawa zilimfanya awe bonge kiasi kile.
Yeah.
Alivyoenda kukata utumbo chini wapi ma India, aliambiwa kwamba asitumie tena, lakini pia alidai kwamba India walimwambia kwamba mwaka huu mpaka kufika mwishoni kama atafuata masharti ya vyakula alivyoambiwa na kuishi vile ambavyo ameshauriwa na madokta, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kupata ujauzito.
Sasa kwa bahati nzuri Bwana Samba, tunaona picha alizoposti juzi zinaonyesha tumbo fulani hivi, na mashabiki washaanza kuongea mtandaoni, ukiingia kwenye Instagram, kwenye Twitter na kuendelea kwamba sasa hivi ni habari nzuri tena na lakini kuna jambo ambalo watu wanajiuliza Bwana Samba kwamba hadi sasa hivi unakumbuka dada Wema alikuwa ashai kusema kwamba alikuwa anatoka na jamaa mmoja anaitwa Rubani Seti, jina lake anaitwa nani?
Yeah. Kwamba kitu kimejibu. Yule yule bwana yule hajaweka mpaka sasa hivi ile.
Sasa hadi leo hii hatujajua kwamba je, aliyempa mimba ndio huyo bwana Rubani. Alafu kumbuka kwamba Wema Sepetu ni girlfriend wa kwanza ndugu yetu Chibu Dangote.
Sio wa kwanza, ni wa kwanza baada ya Chibu kupata jina. Yule bwana mambo yake si haba toka enzi zake. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, bwana Golden Voice, ni kwamba Madam licha ya kwamba amepata ujauzito kwa taarifa zilizopo na inavyoonyesha kwamba ni mjamzito, lakini kitu ambacho watu hawajakipenda ni hizi tabia za hawa masuperstar wetu bana, kupata mimba ameweka kawaida tu.
Yeah.
Kumbuka Madam hana ndoa yoyote brother.
Hana ndoa, lakini unajua Bwana Samba, tuseme tu kitu, kuna kila mtu ana priority. Yes, priority ya Wema Sepetu sasa hivi sio kuwa mume, kupata mume, kwa sababu yes, ameshapitia kuwa na masuperstar wengi sana, ashatembea na Diamond.
Na nafikiri mume ambaye yeye atamuona ni mume ni pale tu ambapo atajazwa.
Yeah. Endelea kuangalia Bongo Connect uko na Samba.
Kwa hiyo yes. Lakini pia alikuwa na Golden Voice.
Thank you very much.
Asante.